Ama jamaa anatukorogea sana yani hawa. Anatukorogea sana sawa, wananchi wana hasira yenyewe, maana yake ameshakuilia machali mengi sana. Ni kwamba machali ameshakili sana machali wengi sana huko wa bike. Alafu sasa fezea sasa yenyewe wa juu tu tuna fezea yani tuna hasira kinyama mjomba wangu. Maana yake yenyewe ameshachukua bike zetu za kutosha yenyewe machali tumeshawazika yenyewe kutosha yenyewe kinyama mjomba wangu. Yaani hapa tuna mauchuli yenyewe maana machali yetu yenyewe tumewazika yenyewe afu ni machali zetu yenyewe maigoliki.
Hivyo
Nimegoliki yenyewe tumewazika yenyewe kutosha yenyewe yani ni watoto zetu yenyewe megoliki yani. Alafu sasa bado hatajala hata chakula zetu mjomba zangu yenyewe. Sasa kwa wao wanatufanyia mafezea yenyewe, wanatunyang'anyia bike zetu yenyewe. Ni kama hivi sasa tukiwashika yenyewe sasa balaa mjomba wangu ni kiberiti moto waendelee waka yenyewe kama Christmas yenyewe. Alafu sisi tunafurahia maana yake yenyewe wanapotukili yenyewe sisi wanafurahia yenyewe mjomba wangu. Na sasa sisi tukiwashika tunawasha kama maua Christmas.
Leo alifanya nini huyu?
Huyu mjomba ni kwamba amekata bike. Sasa katika kukimbia kimbia sasa akakutana na wakuu wenye hasira kali yenyewe mjomba wangu. Katika ile sio akabebwa juu juu mjomba wangu akaletwa yenyewe makosa yenyewe mjomba wangu. Lakini fezea yenyewe mjomba wangu maana yake sio amechukua yenyewe katika kuchukua bike yenyewe takuwa hatujui hata muuni kama ni amekufa au mpaka saa hizi. Maana yake si amechukua yeye mzigo wake, maana yake si akitushika yenyewe sasa kama sisi yenyewe akitushika yenyewe sina chuma yangu yenyewe. Wakichukua hii bike yenyewe kama ni fezea yani lazima wanikili mimi. Na kunikili mimi ndipo ngwe na nini na chuma mjomba wangu. Bila kunikili mimi haizi ngwe na chuma kamanda yangu. Sana sisi tukiwashika yenyewe mjomba wangu yenyewe hivi lazima na sisi tuna akili yenyewe kiroho safi yani. Hamna hata fezea yani mjomba wangu.
Wananchi wenye hasira kali tuwapongeze ama nini?
Yani sio pongezi kama kuna maua yao mjomba wangu hata wapewe wanuse akali wako uhai. Angali wako hai kabla hata Krismasi haijaisha wachukue maua yao mjomba wangu wayanuse hata. Mjomba wangu manake kamati yenyewe ni ya roho mbaya yenyewe imeshika hapa hivi manake nao wana kamati ya roho mbaya mjomba wangu. Alafu huruma yenyewe mjomba wangu, huruma yenyewe itakiwa kwenye yani mwana amani, amani yenyewe anaipanga mjomba wangu.
Sielewi, lakini
Yani ndo amani sasa hao mjomba wangu wenyewe.
nimefurahia.
Mwana anafurahia yenyewe mjomba wangu kutukili sisi yenyewe, lakini sisi tunataka tuishi hai yote. Maana sisi yenyewe tunataka tupendane mjomba wangu wenyewe. Yaani tupendane wenyewe kama wenyewe. Lakini sasa wanavyotukorogea wenyewe hivi mjomba wangu.
Hiyo ndo adhabu, hiyo ndo adhabu aisee.
Wanavyotukorogea hivi mjomba wangu.
Vipi ase mjomba?
Wanavyotukorogea hivi mjomba wangu. Na sisi tukiwashika tunawakorogea kama uji mjomba wangu.
Bike kwa ajili ya kwao. Juzi juzi kati nimempa uchali bwana bike. Huyo hapa. Huyo hapa. Mumulike kabisa ule pale. Haijaisha hata dakika 10. Yaani ni hajafika hata mataa. Na chali ananipigia simu, niko hospitali, nimelazwa. Nini shida? Nimeibiwa chuma. Tunaenda kufukuzia chuma pale, chuma kweli hamna. Sikia eh? Mara ghafla chuma hamna. Kufukuzia chuma ndio hivyo imesepa. Mara ghafla tena anakuja, tumekaa muda mfupi, muda kama miezi kadhaa hapa mbele. Tukaja tukaambiwa msela yetu tena mwingine sijui katapeliwa bike. Maana ile bike ni imetapeliwa. Ninavyojua mimi. Mara leo tena napigiwa simu, oya kuna tukio mtaa. Tukio gani tena? Ambao kuna ule chali ameshakamatwa. Kufika hapa nikakuta tayari ameshaning'inizwa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri machali tupige tuachane na nini na mambo ya wizi. Wizi sio mzuri. Ila wewe kama unapenda hela za haraka haraka, piga tu dingi, ila tukikukamata ni juu, ni juu. Hatuko tena pamoja na wewe na wewe. Hilo tu mimi ndo ninayo.
Huyu jamaa leo amefanyaje? Aliiba nini sasa huyu mshikaji?
Kwa kweli mimi ndo naingia. Umeshaona eh? Ila tukio lake alilolifanya nalifahamu.
Amefanya nini?
Ni alitapeli, alimtapeli mwenzake pikipiki. Akachukua. Leo hii sijui kadakwa huko Sanari na tunavyosikia kama na wewe, mimi na wewe hapo, kaletwa hapa, ndio hivyo tena.
Kwa hiyo hawa wananchi wenye hasira kali wanafanya makosa, lakini
Mimi nimefurahia, sijui wengine. Ile inawapongeza. Wamefanya kazi nzuri.
Hawa wananchi wenye hasira kali.
Ndivyo ilivyo. Kazi iendelee. Kesho mwingine aje tupate burudani.
Inaweza ikawa funzo na onyo kwa wote wanaofanya hivi.
Wewe iba, sikuonyi. Mama yako kama hajakuonya, mimi sikuonyi. Njoo hata leo iba tena. Ukikamatwa ndivyo ilivyo.
Waambie hivi, haturudii makosa, tushaibiwa kila siku, tushazika masela wengi sana. Mimi mwenyewe nishaibiwa toyo hapa, boxer 112, sawa eh?
CCS. Hakika nyewa hizi. Sasa nimeibiwa Kilombero, Kilombero, nasema ukweli. Nimeibiwa Kilombero mimi hapa. Nimeibiwa Kilombero. Sijapewa bia wewe mshamba. Sikiliza. Msikia kaka hapa sasa. Hawa hizi hawa waambie mimi sasa nataka ni online, wanitafute mwenyewe. I know mimi natamani ukweli na machungu. Machungu yani. Yaani mimi nikimshika mwizi mimi. Nikimshika mwizi mimi. Nikimshika mwizi hakika mimi naishi naye. Mimi naishi naye, lakini isitoshe masuala yote madereva toyo tushirikiane, tupendane, kwa sababu sisi madereva toyo tuna wao kwa sababu ya uzembe wetu. Unapewa teni, unaambiwa nipeleke sehemu fulani, unapeleka mteja sehemu fulani, unapeleka mteja, kumbe wewe unadirectiwa na wana watu wamekaa kusikilizia wewe, wakutafute, wakuchukue chuma yako. Ila niwaambie ukweli, hii kitu itaisha, Arusha itaisha. Hii 25 hii tunaishi na mtu.
Akikamatwa anachomwa.
Yaani sasa hivi hatucheki nao. Hatucheki nao sisi. Waambie kabisa hatucheki nao. Wanatusikia, wanatuelewa. Wapo hapa hapa tuko nao. Tunaishi nao, ila tunawajua, ila hatuwaachi. Tukishika sasa hivi mwizi, si hatu story nyingi.
Sisi hatunaga dili na maanake mwizi ukimfahamu jina it means kwamba unaona dili naye. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Uizi Arusha wahuni wa pikipiki umezidi sana. Unajua chanzo nini kwa?
Chanzo cha kwanza ni hao ambao hawataki kujishughulisha, yani wanataka vitu vikubwa kwa shortcut, hawataki long way. Lakini wafanye kazi, wakifanya kazi kila kitu mbona kinasonga? Mbona sisi tunafanya kazi na tunapata vitu vyetu? Hustling, shortcut ni mbaya. Shortcut ni mbaya sana.
Kila siku watu wamekuwa wakichomwa chomwa, kwa nini?
Unajua aisee, kuibiwa inauma sana. Ushaibiwaga? Ushaibiwaga? Ushaibiwaga?
Mimi nimekuta tukio lipo katikati. Waliiba pikipiki wanavyosema.
Wewe una ushauri gani kwa wezi? Kwa sababu sasa ndio inastahili wezi ama
Hapana, hatustahili wezi. Tunahitaji vijana wafanye kazi kwa kutumia nguvu zao.